Waumini wa Tanzania tumewiwa, tumeona, tumejionea wenyewe mazingira, na mimi leo mlichoomba nimekileta hicho hapo, lakini nilichokiona nimeona pale mna mahitaji mengine, mna mahitaji ya chumba cha mochwari, mna mahitaji ya chumba cha madrasa nimeona pale, lakini mimi nimeongezea pale kuna sehemu mna mahitaji ya marumaru, mna mahitaji ya chumba, mna mahitaji ya jamvi. Hili eneo lilikuwa lipigwe jamvi. Kwa hiyo mimi ningeomba kamati ya ujenzi muangalie mahitaji ya mochwari, chumba cha madrasa na jamvi. Mkituletea mapema kuanzia mwezi wa 6 naweza nikaja tena. Kwa hiyo ninaamini mwezi wa 6 nitakuja tena kwa ajili haya mambo ambayo nimeyaona leo. Sasa haya ambayo mliniambia nyinyi bila kuyaona, ishara Mwenyezi Mungu amenijalia hicho kidogo, mkipokee kwa niaba ya Mungu. Na sisi kwa niaba ya watoto wenu wa Mbeya tutaendelea kuwaunga mkono sehemu ya ibada, muendelee kuswali bila bughudha yoyote. Nawashukuru sana, Mungu aendelee kuwabariki. Nimpe mjumbe wa kamati ya siasa awasalimie, manake ndio nimeonana. Karibu.
Wageni wetu karibu sana. Jengo hili ndio mnaliona. Jengo hili tumeanza kulijenga ni muda mrefu sana. Kama nitakuwa nimekosea, Mwenyezi Mungu atanisamehe na ndugu zangu watanisamehe. Tulianza jengo hili kujenga, kama itakuwa sio mwaka 2000 basi itakuwa nyuma zaidi. Mimi niliyosimama hapa naitwa Saleh Mohamed Timbo. Tulianza msikiti huu kwa kufyatua matofali sisi wenyewe Waislamu. Tulifyatua matofali, tukakaa nayo matofali muda wa miaka 3. Matofali yale yakaharibika, tukaanza tena na moja, tukazunguka huku na kule, tukapata matofali mengine, ndipo tukaanza kujenga msikiti. Tumejenga kwa muda wa miaka zaidi ya miaka 5 au 6. Mwaka 2015 ndipo tulianza kuingia kuhudumia msikiti huu. Kwanza tutoe shukrani kwa nyinyi wageni wetu kutuona sisi kwamba watu wenye shida, na mkaona kwamba hapana, watu wale tuwapelekee yale tuliyokusudia.
Nikushukuru sana ndugu yangu Ndele Mwaselela, mdau wa maendeleo. Maana wakati nakuomba ili ombi ilikuwa kama vile nakuchomekea tu, lakini kwa kuwa kama ilivyo kawaida yako kuwa popote unapopata maombi unakubali, nikushukuru sana kwa ombi ulilolileta kuweza kutusaidia msikiti huu. Naomba Mwenyezi Mungu akujalie, akuzidishie pale ulipotoa, na azidi kukujalia afya njema na kuzidishie neema mbalimbali. Pia naomba niwashukuru viongozi wangu wa msikiti, manake kwa kweli hii ya taarifa sikuambia. Maana nimefanya baada ya muda wa ibada nikamtuma ndugu yangu akambia kawaambie viongozi wa msikiti kwa kuna tukio kama hili.
Kubwa kabisa ni amani. Amani ya nchi hii italetwa na sisi wenyewe, na katika kumuunga mkono mdau, kwa sababu ni utekelezaji. Tunapoimarisha nyumba zetu hizi za Mwenyezi Mungu, basi watu wanapata kuswali, kuiombea nchi, kuiombea amani ya nchi hii, ili tuweze kufika pale tunapohitaji kufika. Kubwa, Mheshimiwa Rais anasema tuendelee kumwombea ili nchi iendelee kutulia na maendeleo yapate kupatikana. Zaidi ya hiyo, niwatie shime tu kwamba endeleeni ibada. Niseme ibada ndio inayosababisha yote haya ambayo leo tumeweza kujumuika hapa. Kwa mdau amesema kwa kila alichokiona basi fanyeni quotation, mleteni bajeti ila.